Mwezi wa Ramadhani umefika, mioyo yetu imejaa furaha, lakini wapo wanaojifanya wema, wanaenda tarawehe, lakini madhambi bado. Mwezi huu mtukufu si wa mchezo, Ramadhani sio nafasi ya kujifanya.
Aya, mwende mjisomee somee. Kesho hakikisheni wote mnakuja kufuta sura zenu hizo. We Juma. Aya, kiatu chako kimoja kiko wapi? Yaani wewe. Aya, kwenda. We Fatuma wewe usimpige mwenzio wewe. Yaani wewe Fatuma mtundu wewe. Kupigana pigana tu kusoma. Aya, we Asha. Aya, nyumbani. Nyumbani mapema, nyumbani. Kesho mapema eh? Aya, napenda eh.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Kwema?
Hata sio kwema, ndio maana nimefika hapa.
Kuna usalama kweli?
Kuna shari. Naomba tuzungumze, ni muhimu sana. Sasa hivi. Nifate.
Usiku wa tarawehe umefika, mioyo imejaa mapenzi kwa Mola. Suna ya Ramadhani tunalazimika kuswali na kutafuta kheri kubwa, lakini wapo wanaotumia usiku huu kwa dhambi na maovu yaliyojaa, zinavyonuka machafu kama mavi.
Wasajeje, huo umalaya wako wewe ni umalaya wa aina gani? Umalaya ambao unaufanya mpaka unashtukiwa. Mbona uheshimu mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Katibu wangu wa msikiti, kwani kuna nini? Yaani bado sijakuelewa, yani una jambo gani yani? Unanificha ficha hivi katibu wangu eh?
Hebu nisikilize. Sheikh Hija amekuja nyumbani kwangu. Amesema kwamba amekamata meseji ambazo huwa unamtumia mke wake na mke wake akikujibu wewe.
Ina maana hizo taarifa nazo zimekufikia?
Unaniuliza maswali au unaniuliza majibu?
Kama kweli malipo duniani haina kuhesabiwa. Sasa katibu wangu, naomba hapo ufanye jambo kidogo uweze kunisaidia. Unifichie hii aibu.
Na kusaidia kwa kipi? Yaani kula ule wewe, shombo nipakazwe mimi? Huo upumbavu siwezi kuufanya.
Hapana bwana, wewe ni mkubwa, afu mimi ni kijana wako. Katibu, unafikiri kama hujanisaidia wewe, ni nani mwingine atanisaidia? Ni nani mwingine atanisaidia hii aibu yangu na kunifichia hizi fedhea kama sio wewe katibu wangu? Nisaidie.
Yaani ina maana nyinyi mmeshindwa kutafuta namna nzuri ya faragha wewe na huyo mwenzio mpaka mume wake anaziona hizo meseji. Mambo gani ya kipumbavu hayo? Kwa nini amfuti meseji? Kwa nini amfuti meseji? Sasa nisikilize. Mimi kukusaidia siwezi kukusaidia. Jambo la msingi ambalo nakusisitiza, unatakiwa hizo meseji huyo mwanamke afute na kwenye simu ya mwanaume wake afute mara moja, kwa sababu Sheija ameomba kikao na amesema na ushahidi atauleta. Kwa hiyo kakae na mwenzako, huo ushahidi ufutwe, la sivyo sitokuwa na msaada wowote kwako. Tumeelewana Ustaz Jeje?
Sawa, nimekuelewa katibu wangu. Ngoja nifanye jambo hilo mara moja.
Kafanyie kazi.
Usiku wa tarawehe umefika, mioyo imejaa mapenzi kwa Mola.
Toba. Ukisikia mfezeko ndo huo. Shejeje naenda kufezeka. Kweli malipo hapa duniani haina kuhesabiwa.
Sunna ya Ramadhani tunalazimika kuswali na kutafuta kheri kubwa.
Jeje, vipi mbona kuitana saizi?
Majanga. Bahari ishaingiliwa na ruba.
Kivipi?
Nisikilize nikwambie. Meseji ambazo tunachatigi mumeo anazo na ameziona. Na mbaya zaidi, taarifa tayari imeshapeleka msikitini. Kwa tafadhali jitahidi unisaidie kwenye hili, nisije nikafukuzwa mimi kwenye ualimu wangu wa madrasa. Ndo kwanza mbichi, ndo kwanza nimeanza kuwafundisha watoto. Naomba unisaidie ili fedhea hizi mimi zisinigande. Wewe ndio mwokozi wa hili, tafadhali ujitahidi.
Astaghfirullahi azim. Jeje, kweli unayosema?
Tafadhali naomba ufute meseji.
Sawa, nitajitahidi kufanya hivyo, ila sasa loki ya yule bwana mimi sijui, nitapataje mimi kufuta hizo meseji?
Nisikilize, hilo jambo ni jepesi sana. Umeona ukishika simu ya mmeo ina batani tatu, ukibinya hivi pap, kuna sehemu kumeandikwa reboot, ukibonyeza tap, kila kitu kimefutika, kila kitu kimefutika.
Sawa, nimekuelewa, nitajitahidi.
Na kwenye simu yako hakikisha unafuta meseji zote, poteza kabisa ushahidi. Na kuomba
Na kuahidi nitajitahidi, maana ushakuwa mtihani huu.
jitahidi na kuaminia, tutazalilika, tutafedheheka. Na mwezi wa Ramadhani tupo kwenye mfungo, unajua. Umenielewa?
Sawa, nitajitahidi.
Umeelewa?
Nitajitahidi.
Nimekumisi, lakini sitaki kuongelea hayo kwa sababu akili ishapagawa, hata kichwa cha chini kishalala.
Huyu mwanaume naye jamani, sikuzalilishana huku.
Usiku wa tarawehe umefika, mioyo imejaa mapenzi kwa Mola.
Ndugu zangu, mimi nimewaita hapa tuzungumze, na nimeona ni vyema tuzungumzie hapa madrasa, sehemu ambayo anafanyia kazi Ostaz Jeje. Sheija, nataka tulizungumze hili na tulimalize hapa. Ostaz Jeje, hizi tuhuma ni nzito. Ulifikiria kweli kutoka na mke wa Sheija? Ustazi ambaye unatulelea watoto wetu, unatufundishia watoto wetu, unatoka na mke wa mtu. Hizi tuhuma nzito hizi zikizagaa msikitini tunaonekana sisi vipi? I say, hiki kitu sijakipenda na nakisimamia hapa, na endapo ukibainika tunakufukuza.
Katibu, mimi siwezi kufanya jambo kama hilo, na kama ushahidi ana ushahidi basi uoneshe hapa mbele yako katibu.
Eti Sheija, si uliniambia una ushahidi?
Ushahidi ninao bwana katibu.
Nionyeshe huo ushahidi, aumbuke huyu mwana hizaya ambaye anapalamia ukuta mtambia luta huyu.
Ngoja nikuoneshe.
Tuonyeshe. Nakutimua mchana kweupe hapa.
Samahani mume wangu,
Naam mke wangu.
naomba uniazime simu yako nimpigie mama, maana simu yangu nimeishiwa salio.
Sijali mtendo wangu, mafish mashaki. Ngoja tumpigie.
Samahani mume wangu, nilisahau kukwambia mama amebadilisha namba.
Ah, usijali kama hilo tu basi nipe namba zake nimpigie.
Namba zenyewe mpya sizikumbuki kichwani. Nipatie simu niende nikaziandike.
Haya,
Hii hapa. Asante mume wangu.
karibu sana mke wangu.
Bwana, siuoni meseji zimefutika bwana.
Hauzioni? Hebu angalia kwa nguvu huko.
Sasa naangaliaje kwa nguvu aliyakuwa kwamba nimekwambia sioni, nibonyeze bonyeze hivi kwa nguvu ili nikuoneshe bwana katibu. Ah, hauonekani bwana.
Kwa hiyo nikuulize tu Sheija, tunaongoza vipi sasa hii kesi eh? Kwa hiyo tuongoze kesi, tujaji kesi kwa maneno tu ya mtaani huko ambayo yanazungumzika na kumzania mtu?
Hapana.
Na hayo ndio mafundisho yetu ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio ametufundisha hivi. Sasa hapa mimi hiyo kesi naamua vipi eh? Nituhumu tu maneno matupu, tumtuhumu Jeje, tumhukumu kwa maneno matupu?
Lakini mimi na uhakika Ustaz Jeje anatembea na mke wangu.
Sasa nisikilize Ustaz Ija, kwa hiki ambacho kinaendelea hapa, kesi hakuna. Ustaz Jeje hana kesi juu ya hizi tuhuma ambazo unampatia wewe.
Nashukuru sana katibu. Hii kesi mimi nimeshinda. Na kama nimeshinda, huyu bwana alifanya jambo la kunidhalilisha mimi. Inabidi aniite fidia. Anipe fidia huyu shehe.
Muislamu mwenzako huyo, fidia ya nini sasa hapa?
Nipate ya kutaki.
Unamsikia sasa huyu? Angekuwa ni mtu ambaye hana imani, uitakiwa umlipe fidia kwa tuhuma hizi nzito ambazo umemzushia. Kutembea na mke wa mtu shekhe ni kazi, ni shida hiyo. Jamani, hapa nasema hakuna kesi, na wewe acha kumtuhumu Ustazi Jeje kwa kesi ambazo hauna ushahidi nazo. Kesi imefungwa na wewe utaendelea kuwahudumia watoto wetu na kutufundisha watoto wetu mpaka pale Mwenyezi Mungu atakapokuchukua kwenye mgongo wa ardhi. Ustazi Jeje, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mashallah. Na
Asante sana bwana katibu.
peaneni mikono bwana.
Hataki kunipa mkono?
We Sheija, mpatie mkono Muislamu mwenzako huyo. Unapomchukia Muislamu mwenzako ni sawasawa umechukia sehemu ya kiungo cha mwili wako. Wewe sehemu ya mwili wako unaochukia, hebu mpe mkono bwana.
Mpe mkono tushindane.
Na mashallah, na mashallah, hivyo Waislamu tunapatana. Jamani, hilo limeisha, kesi hakuna tena hapa.
Samahani binti. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Binti, we ni mrembo sana kwa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, na jina lako wewe uliokopo nayo, ukiangalia na wewe Muislamu, na nywele ulizokopo nazo za bandia, kucha zako alikadhalika, rangi pia. Kwa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani tuliokopo nao, haufananii kabisa na haya unayofanya. Kwa nini hujajiandaa na funga mwezi huu mtukufu wa Ramadhani?
Kwani hii funga mwezi mtukufu wa Ramadhani mlipaji ni nani?
Ni Mungu.
Ni Mungu eh? Alafu wewe ni nani unaijaji funga za watu?
Mimi ana Muslim kama ulivyokuwa wewe Muislamu mwenzangu, Na vile unavyoitwa Rukaya, una jina zuri mashaallah. Sasa basi, Rukaya, na sisi ni ummati bora, na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuamrisha tuelekezane aliyekuwa mema na tukatazane aliyekuwa mabaya.
Oh, sisi si ndio umati bora?
Naam.
Tunaamrishana mema na kukatazana mabaya.
Naam, barabara.
Sasa hayo mabaya hayo, nenda kwanza kamkataze mkeo, kisha ndio uje kunikataza mimi. Vipi, imekuingia eh? Na bado.
Usiku wa tarawehe ni wa kumwomba, na kwa kutubu dhambi tusamehewe, tutakase roho na tuwe waaminifu, mioyo yetu itakapojisafisha, Mungu atabariki, neema zake zitashuka.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Thumma salatu wassalamu ala sayidina Muhammadin sayyidi sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu, tunaendelea na darasa yetu, darsa inayozungumzia juu ya fadhila zinazopatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa ibada ya salati tarawih, kama alivyoulizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam juu ya fadhila zinazopatikana katika salati tarawih. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, wa fi lailati rabia wal ishirin, na siku ya 24 mtu akiswali tarawehe, kana lahu, anapata mja huyo arba wa ishiruna da'wa mustajaba, anapata ofa ya dua 24 zenye kujibiwa moja kwa moja kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ameeleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa fi lailati rabia wal ishirin, na siku ya 24 mtu akiswali tarawehe, kana lahu, anapata mja huyo ofa arba wal ishiruna da'watun mustajaba, anapata ofa ya dua 24 zenye kujibiwa moja kwa moja kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu Waislamu, mnaonaje fursatu dhahabia, golden chance? Hii ni nafasi ya dhahabu kuifanyia kazi, kwa sababu unapata dua 24 za kujibiwa moja kwa moja bila ya pazia. Na sisi tuna mengi, tuna aibu nyingi, tuna siri nyingi. Sasa kwa dua hizo ukizitumia unaweza ukaepukana na aibu siku ya mahakama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Basi tujitahidi, tujihimize, tusidharau salati tarawih tukaona kama ni jambo la wazee tu au watu fulani tu, bali sote tujitahidi tuivamie kama walivyokuwa wakijitahidi na kuivamia maswahaba waliosoma kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa bihadha wa ala hadha asli thawab alaikum wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Fursa ya kuzidisha maovu. Mungu ameweka fursa ya kheri, lakini wengi wanapoteza njia. Tarawehe siyo nafasi ya dhambi, madhambi hayawezi kukubalika. Mioyo yetu inapaswa kutakasika, hivyo tusicheze usiku huu mtukufu. Usiku wa tarawehe ni wa kumwomba na kwa kutubu dhambi tusamehewe, tutakase roho na tuwe waaminifu. Mioyo yetu itakapojisafisha, Mungu atabariki, neema zake zitashuka.